Karibu sana katika programu hii ambayo inakujia moja kwa moja kutoka kwa online, ambayo najua kwamba itakubariki sana. Mchungaji Charles Isaboke, nahubiri na kanisa la AnnointedFaith Mission Church hapa Kisii, Kenya. Najua kwamba hii programu inaenda mbali kwa watu walio nje, watu ambao wako Kenya, wako ng'ambo. Najua kwamba hii program itakubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Na nataka niseme kwamba nataka nikutie moyo kwa sababu kuna sehemu ambayo labda umeumia, kuna sehemu ambayo unaona kabisa hauna matumaini ya kesho. Lakini nataka nikuambie kesho iko kama utakuwa na imani. Namba 2, na kama utakuwa unamjua Mungu wako. Kitabu cha Danieli 11 mstari wake wa 32. Maandiko yanasema wanaomjua Mungu wao, haleluya, watakuwa hodari. Hii itakutia moyo kwa sababu kitu moja nimekuja kugundua ni kwamba sio rahisi watu kumjua Mungu. Sio rahisi. Sana sana watu ambao wamesoma, watu wako na pesa. Lakini nashukuru pia kwa wale ambao wamesoma, wameokoka. Sana juzi tulishika milionea mkubwa sana katika nchi ya Kenya, Chris Kirubi, bali alikuwa ameokoka. Hiyo ilinigusa sana. Mtu kama yule alikuwa ameokoka despite ile utajiri wake wote, ile mali yote aliweka kando, akamjua Yesu kuwa mwokozi wa maisha yake. Nataka nikwambie sio rahisi kumjua Mungu. Na maandiko inasema wote ambao watamjua Mungu wao watakuwa hodari. Kwa Kiingereza nasema watakuwa exploit. Watu ambao wamejua Mungu wao ni watu ambao wanajua wanaenda wapi, ni watu ambao wanajua wametoka wapi. Unajua wapendwa, Ayubu, kuna kitu Ayubu ananiambia na inanitia moyo sana. Ayubu anasema umbali Mungu amenitoa. Halafu Ayubu anasema huyo Mungu ni Ebeneza. Ebeneza inamaanisha umbali ambao Mungu amekutoa. Kuna watu hapa tukifuata background yako, hakika utasema mahali uliko sasa ni Ebeneza. Kwa sababu hata mimi mwenyewe ili nikufikie, huyo ni Ebeneza. Nikufikie, nikuhubirie, nikutamkie yale ambayo nakutamkia, huyo Mungu ni Ebeneza. Umbali amenitoa. Kwa sababu wapendwa, sikia, Ayubu aliteseka. Ayubu alipitia changamoto. Ayubu alipoteza watoto wake. Inawezekana umepoteza watoto wako wa maana. Unajua wapendwa, kuna wakati unapoteza mtoto wa maana mpaka unashindwa, mpaka unafika mahali unataka uulize Mungu maswali. Ni nini? Labda wewe ni kiongozi wa kanisa, labda wewe ni Mkristo mzuri sana. Lakini sikia wapendwa, hayo yote Ayubu aliyapitia. Watoto walienda, mali yake yote ilienda, na pia akawa amegonjeka. Lakini sikia wapendwa, nataka nikutie moyo, wanaomjua Mungu wao watakuwa hodari. Ayubu alikuwa anajua Mungu wake. Biblia inasema Ayubu, kitabu cha Ayubu 1:1 inasema kwamba katika hiyo nchi ya Usi kulikuwa na mtu na jina lake alikuwa anaitwa Charles Isaboke. Nataka uweke jina yako. Kuna mtu hata kama unaishi US, hata kama unaishi Canada, hata kama unaishi Australia, hata kama unaishi mahali unaishi, weka jina yako. Lakini sikia vile Biblia inasema wapendwa, ili ujue kwamba hii program iko kwa kukutia moyo na iko kwa kukusomea neno la Mungu lililo na ukweli. Kwa sababu wapendwa, imefika mahali neno la Mungu limedharauliwa. Neno la Mungu halina utamu. Unajua vile naongea hivi, Wale watakomenti utaangalia, utajua kwamba ni watu wachache sana, kwa sababu watu wamechoka. Watu wamechoka. Sikia wapendwa, palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake aliitwa Ayubu. There was a man in the land of Usi whose name was Job. Whose name was Job. I think you must put your name there. Yes, must put your name there. Maybe it is you I'm talking about. Ni wewe ambaye naongea na yeye. Sasa kuna watu ambao wanamjua Mungu wao, kuna mambo lazima ikue kwao. Mambo kama manne hivi lazima ikue kwa hawa watu ambao wanamjua Mungu wao. Unajua wapendwa, hata wazimu anamjua Mungu, hata mlevi anamjua Mungu, hata mganga, hata mchawi, hata nani, kila mtu anajua Mungu. Lakini kuna wale, unajua hapa Biblia inasema kuna wale wanaomjua Mungu wao, kwa sababu Mungu wangu sio Mungu wa mganga. Kuna tofauti. Kwa sababu mimi najua Mungu wangu, ninajua kila amenitendea, na hii ambayo amenitendea ndio na mimi nataka nishare na wewe. Sasa Ayubu alikuwa na maneno haya, na maandiko yanasema kwamba alikuwa mkamilifu, mtu ambaye amekamilika, mtu ambaye anamjua Mungu wao. Wapendwa, Biblia inasema alikuwa mtu ambaye amekamilika, mtu ambaye ni mkamilifu. Mkamilifu inamaanisha ni mtu amemakinika kwa mambo ya Mungu, ni mtu ambaye amemakinika katika Ukristo wake, ni mtu ambaye amemakinika katika kusoma neno la Mungu. Na watu wengi wamepotea, na watu wengi wanadanganywa kwa sababu hawajakuwa wakamilifu. Wasimame hata kwa ile chache ambao unaenda, usimame na yule pasta ambaye alikuhubiria, usimame na hilo kanisa na mahali limekutoa, usimame uwe mkamilifu. Najua kupata watu ambao ni wakamilifu hawako, na nashukuru wale wachache wakamilifu ambao wako. Nataka niwatie moyo, niwaambie hata kama ni changamoto, endelea. Hata kama watu wameenda kwa hiyo kanisa wameisha, we baki pale kwa mkamilifu. Maana Ayubu hapa, hata kama alikuwa mkamilifu, mambo yake yaliharibika. Unaweza ona mambo yameharibika kwa kanisa, alafu ukue haraka kutoka, ukue haraka kuhama. Hakuna kanisa nzuri dunia hii. Kanisa nzuri ni wewe. Haleluya. Kwa mkamilifu lazima ni gharama. Kwa mkamilifu ni gharama. Ni nini tafanya uwe mkamilifu? Jambo la kwanza, unampokea Yesu anakuwa mwokozi wa maisha yako. Haleluya. Sasa hapo wakati Yesu amekuwa mwokozi wa maisha yako, sasa hapo umeanza kuwa mtu. Sasa unaanza kuwa mtu ambao unajipanga. Unaanza kuwa mtu ambao unajua kile ambacho unafanya in life. Unajua kabla sijaokoka sikujua kwamba ninaweza fanya ABCD kwa vile ambavyo vitu ambavyo nimefanya kidogo kidogo. Lakini wakati nilikuwa sijaokoka sikuwa mkamilifu. Unajua watu wakamilifu, watu wasio wakamilifu ni waongo, ni waizi, ni washerati, ni wa yaani waje nikutajie majina, warogi, waganga, watu wasio wakamilifu. Lakini wakati unakuwa mkamilifu ni wakati Yesu amekuokoa. Haleluya. Amekujaza na Roho Mtakatifu. Umejazwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Na unapenda neno, unampenda huyu Yesu kwa sababu amekuokoa. Kama wakati ameniokoa wapendwa, nilifurahi. Yesu alikuwa ndani yangu akanitengeneza, sasa nikawa mtu mkamilifu ambao nimewachana na hii, nimewachana na uongo, nimewachana na ukora, nimewachana na mambo ya usharati, nimewachana na mambo mengi. Sasa Yesu Kristo akaniweka laini. Haleluya. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, Yesu Kristo akuweke laini. Haleluya. Yesu unajua akikuweka laini utamakinika katika mambo ya Mungu. Na hii ndio sababu watu kuwa wakamilifu sio kitu rahisi, kwa sababu imeshinda watu wengi. Saa hii mhubiri akitoka mahali akuje tuseme kwa nchi ya Kenya, ama akuje kule Tanzania, ama akuje kule Uganda, akuje na miujiza, watu wanapona, viwete wanatembea, na aanze kanisa. Watu wengine wanahama mahali walikuwa wanaenda huko wote. Huyo mtu alikuwa mkamilifu kweli? Huyo mtu katika wokovu wake hakukuwa mtu mkamilifu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Jambo lingine ambalo nataka nikwambie, ambalo inafanya watu wanafuata miujiza badala ya kufuata mwenye miujiza. Mimi nashukuru Mungu kwamba nimemjua mwenye miujiza. Kama ni baraka, nimemjua mwenye baraka. Kama ni kupona, nimejua mwenye anaponya. Haleluya, ambaye anaitwa Yesu. Wapendwa, mimi namfuata Yesu, sifuati miujiza. Namfuata Yesu kwa sababu Yesu ndio mwenye miujiza. Ninafuata Yesu kwa sababu Yesu ndiye anabariki. Namfuata Yesu kwa sababu najua Yesu ndiye anaponya. Namfuata Yesu kwa sababu najua ndiye anapeana life. Anasema nilikuja ili muwe na life na abundant life. I like that. Hallelujah. Namfuata Yesu kwa sababu yeye ndiye anapeana life na everlasting life. Sio hapa unajua kuna life mara mbili. Kuna life ya hapa duniani na kuna life ambayo tutaishi na Yesu milele na milele. Jina la Bwana libarikiwe. Mkamilifu. Shika hiyo neno. Jiulize wewe ni mkamilifu mahali unafanya kazi. Jiulize wewe ni mkamilifu kwa ndoa yako. Wewe ni mkamilifu katika kanisa ambalo unaenda. Wewe ni mkamilifu katika mchungaji wako. Ama katika wale ambao mnashiriki pamoja. Sikia hii wapendwa. Kuwa mkamilifu ni gharama. Ni lazima usacrifice, lazima uwe dhabihu, wewe mwenyewe uwe dhabihu mbele za Bwana. Dhabihu inayopendeza Mungu na inayopendeza wanadamu. Nitakuja kuendelea, lakini nataka niongeze mambo kama mawili. Jambo la pili, na alikuwa mtu mnyenyekevu. Hii ni ya maana sana. Unajua katika Biblia kuna watu huwa tunawatafuta wengi sana ambao walikuwa wanyenyekevu. Mmoja wao alikuwa ni Musa. Alikuwa mnyenyekevu wa ajabu. Mtu ambaye alifanya kazi. Mtu ambaye Mungu akimwambia kuja mlimani anaenda. Mimi nimekuwa pale Mount Sinai. Sio mlima ambao utatembea kwa dakika moja, mlima ambao utatembea kwa masaa 6 kwenda juu na kurudi masaa 6. Imagine. Lakini anaambiwa panda, unyenyekevu, na anapanda na anarudi, anapanda na anarudi. Alikuwa mtu mnyenyekevu. Sasa Ayubu alikuwa mtu mkamilifu tena mtu mnyenyekevu. Wapendwa, hii ndio inahitajika. Hii ndio Ukristo wa kukomaa. Hii ndio msingi. Hii ndio mafundisho ambayo unahitaji kuyashika, ambayo ndio italeta faida, ambayo ndio itafanya uelewe mambo mengi ya Mungu. Sababu mambo ya Mungu yamekuwa duni, mambo ya Mungu yamekuwa msaa, mambo ya Mungu yamekuwa watu wanaichekeli. Jina la Bwana libarikiwe. So unapokuwa mnyenyekevu, hata Yesu mwenyewe, hata kama alikuwa mwana wa Mungu, alikuwa mtu ambaye ni mnyenyekevu. Biblia inasema katika Mathayo 11:28 anasema mimi ni mpole. Haleluya. Ukisikia yaani soma kutoka kwangu. Ne? Soma kutoka kwa Yesu. Yeye ni mpole tena mnyenyekevu wa moyo. Yesu Kristo mnyenyekevu. Haleluya. Kama Yesu ni mnyenyekevu, hata kama utaenda juu, hata kama pastor utapewa ndege, hata kama utapewa zile V8, hata kama utapewa kile utapewa, kuwa mnyenyekevu. Fikia watu. Nashukuru Mungu kwa sababu ya my spiritual father ambaye anaitwa Joe Kayo. Joe Kayo mpaka saa hii ukimtaka anytime mnakutana. Anytime anashika simu yako. Unyenyekevu wapendwa. Hajafika kiwango ya kupita kwa secretary. Kuna mchungaji mpaka uende mpaka kwa secretary, mpaka ufanye booking. Ninaomba katika jina la Yesu, katika maisha ya huduma hii niwe kama my spiritual father ambaye ni Joe Kayo. Ukimtafuta unampata, hata kwa simu unampata, mnaongea, Na ukitaka akushauri atakushauri. Hakuna laini unaweka kwa mzee Joe Kayo, hakuna secretary utapitia kwa Joe Kayo. Halakabasheke. Huyo, hawa ndio watu ambao tunawatacha, masucha wa imani, masucha ambayo ni kama Ayubu, mtu mkamilifu na mtu mnyenyekevu. Sio rahisi hivyo ili Ayubu akuje kupona. Sio rahisi hivyo ili Ayubu akuje kuwa na maisha mengine. Sio rahisi hivyo ili Ayubu akuje kuwa na watoto wengine. Sio rahisi hivyo ili Ayubu akuje kuwa na mali yake tena.
Hata kama wewe kuna restoration itafanywa kama utashika lile neno ambalo nasema wanaomjua Mungu wao. Wapendwa, kumjua Mungu sio kitu ya kutamkiwa. Ati utakuwa na ndege. Ndege unafikiri ni pesa ngapi? 400 million. Ati mtu atakwambia utakuwa na ndege. Haleluya, unainuka, unarukaruka. Utakuwa na ndege, lakini kama utaenda kulingana na neno la Mungu. Sababu neno la Mungu ndio linaleta ndege. Neno la Mungu ndio linaleta mali. Neno la Mungu ndio linaleta utajiri. Neno la Mungu ndio linaleta pesa. Lakini sikia wapendwa, otherwise kupita hapo lazima ufanye kazi. Hakuna pesa itakuja hivyo vile unafikiria. Nyinyi pata wale wanakuambia enda uchukue pesa yote kwa bank, leta upande hapa, kesho utapata. Enda ufanye hivi, usa mali yako, usa shamba yako, fanya hivi na hivi. Wapendwa, sikia, hiyo vitu imepitwa na wakati. Neno na kufanya kazi. Neno na kufanya kazi. Unajua wapendwa, vile niko hivi, unajua ninafanya kazi. Niko kwa kazi. Amen. Niko kazini. Kazi ya Mungu ambaye anataka nifanye, niko katika kazi. Kwa hivyo niko katika kazi, najua atanipa mali, najua atanipa chakula, najua atanipa pesa, kwa sababu niko kazi katika jina la Yesu. Akawa mtu mnyenyekevu, na ninaomba katika jina la Yesu Kristo, Mungu akusaidie mama. Kuwa mnyenyekevu kwa mume wako, mzee kuwa mnyenyekevu kwa mke wako, na pia ndoa hiyo itasimama kwa watu ambao ni wakamilifu, watu ambao ni wanyenyekevu, hao watu ndio wanaenda mbali. Tuko na single mothers all over the world. Na sisemi kuwa single mothers ni dhambi, kwa sababu kuna wale wajikuta kwamba ni single mother. Lakini nataka nikutie moyo kwamba wewe single mother, amini Mungu. Kwa maana kuwa single mother sio mwisho, lakini mjue Mungu. Hey, hallelujah. Mjue Mungu hata kama hujaolewa 35 years, 40 years, hata wengine umeenda mpaka 48 years, wengine umeenda mpaka umeona mpaka umesahau. Wacha nikuambie, mjue Mungu wako. Miracles can take time any time. Yaani miujiza inaweza ikatokea wakati wowote, kwa sababu Mungu ni Mungu ambaye ana surprise. Hey, jina la Bwana libarikiwe. Mungu ambaye ana surprise katika jina la Yesu Kristo. Kama ungelikuwa na mimi ungesema hallelujah. Na Biblia inasema alikuwa ni mmoja ambaye alikuwa anamcha Mungu. Wapendwa, sikia hii. Watu ambao wanamcha Mungu. Watu ambao wanamcha Mungu, wakina Daniel walimcha Mungu, wakina Ayubu walimcha Mungu. Hey, sikia wapendwa. Hey, sikia wapendwa. Dunia hii usijue mwanasiasa. Sio vibaya kumjua mwanasiasa. Hata mimi najua wachache, lakini sio vibaya, sio kwamba nikiwajua hapa ndio nimefika mwisho. Mimi nasema kwamba wanaomjua Mungu wao, mwanasiasa ni wa pili. Kama utajua hata kama ni president, kama utajua hata kama ni minister, wawe wa pili, lakini mjue Mungu wako. Sasa Ayubu alikuwa mmoja ambao alikuwa anamcha Mungu. Haleluya. Hapo sasa ningepiga makofi. Wapendwa, sikia. Nimefurahi sana. Nimesikia ndani yangu kwamba kuna mtu mahali ambaye ameamua, amesema leo nataka nimjue Mungu wangu. Wapendwa, umesahau Mungu kwa sababu hii na hii ilitendeka. Umemsahau Mungu kwa sababu ulifutwa kazi. Umemsahau Mungu kwa sababu hauna pesa. Umemsahau Mungu kwa sababu wewe ni mgonjwa. Umemsahau Mungu kwa sababu kuna mali, kwa sababu umesoma. Sikia wapendwa, umemsahau Mungu kwa sababu ya kiburi. Kwa sababu unaona kwamba watu ambao tunahubiri kama sisi, unaona ni kama unatuonea huruma, ni kama unaona tunatafuta pesa. Wapendwa, hapana. Nataka nikwambie kwamba kile kidogo ambayo Mungu amenipa, ninashukuru Mungu. Mimi sina tamaa, lakini nataka nikuambie kwamba kile ambacho nataka nikufurahishe, kile ambacho nataka nikutie moyo, na wakati itakupeleka miaka, hata kama ni miaka 30, utasema haleluya. Kuna mchungaji alinifundisha kumjua Mungu wangu. Wapendwa, unapomjua Mungu wako, unaweka magoti, unaomba Mungu wako. Unapomjua Mungu wako, unasoma neno, maana unamjua Mungu wako. Unapomjua Mungu wako, unaenda kanisani, liwe liwalo. Unaenda kanisani, unaomba Mungu. Sio watu waoga. Watu kama makanisa imefungwa kama Nyanza, watu ni waoga, hata wataki kwenda maombi. Wapendwa, kama hatutaenda hata maombi kanisani, kwani tutafaulu namna gani? Hiyo korona itaisha namna gani? Sikia wapendwa, watu waoga, watu ambao hawamjui Mungu wao, watu ambao wanatii serikali kuliko vile wangemtii Mungu. Ninaomba katika jina la Yesu tuwe na watu ambao ni mashujaa, watu ambao sio waoga. Timotheo inasema hatujapewa roho ya uoga, tumepewa roho ya power, tumepewa roho ya nguvu. Sikia wapendwa, roho ya nguvu. Kwa sababu wacha nikwambie, Nyumba ya Mungu, nyumba ya Mungu. Mtu anaitwa Petro pamoja na Yohana, maandiko yanasema walikuwa wanaenda hekaluni kuomba. Kwa hivyo nyumba ya Mungu ni nyumba ya maombi. Walikuwa wanaenda kuomba. Na kama hawangekuwa wanaenda kuomba, hawangekutana na huyo mtu ambaye ameomba pale kwa miaka mingi. Mtu ambaye alikuwa anatarajia kitu, alikuwa anatarajia apewe, lakini kwa sababu alikuwa anaenda katika nyumba ya Mungu, matumaini yao ni maombi, maisha yao ni maombi. Sikia wapendwa, walimwambia huyo mtu, fedha na dhahabu hatuna, kile ambacho tuko nayo katika jina la Yesu, inuka. Haleluya. Na huyo kiwete aliinuka na akatembea na akarukaruka na akafurahi. Na mimi nataka nikwambie, sina kitu chochote ambacho nataka nikupatie. Kwa jina la Yesu naomba uokoke. Kwa jina la Yesu naomba umjue Mungu wako. Kwa jina la Yesu shikana na watu, shikana na kanisa ambalo liko karibu na wewe. Enda pale kuwa na ushirika, enda pale kuwa na maombi, enda kwa pasta mwambie nimekuja, nataka pasta uniombee na mimi nataka kujua Mungu, ili akufundishe ujue Mungu na utafurahi. Mimi kwa miaka 30 nimefurahi nikiwa kwa Yesu. Tangu nimeokoka 30 years, wapendwa, sina shida, sina wasiwasi, na bado naendelea kuomba miaka mingine 30. Na itakapofika ingine 30 nifike 60, wapendwa, nitasema haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Takuja kuendelea na mambo mengine ambayo nimewapakisha hapa, labda kwa kipindi ambacho kinakuja, kwa sababu hii program takuwa tunawaletea kila wakati, na kila wakati utakuwa unapata maneno mazuri, maneno ambayo itakutia moyo katika jina la Yesu Kristo. So nataka sasa nikuombee. Umekuwa tayari, umesema pastor, napitia changamoto sana. Pastor, sijui kama unajua mimi ni mgonjwa. Pastor, sijui kama unajua mimi niko na madeni, sina mtoto, sijaolewa, ama nimefutwa kazi, ama ninatafuta kazi. Lakini nataka nikwambie, ama hakuna amani kwa nyumba yako, kwa sababu amani ndio zimekosa katika manyumba ya watu. Ndoa mingi zimeharibika, ndoa mingi ziko na changamoto, lakini unasema pastor, leo nataka nimjue Mungu, nataka nimjue Mungu tu. Vile hiyo Daniel 11 verse 32, wale wanamjua Mungu wao watakuwa hodari. Naomba katika jina la Yesu Kristo, takapoomba pamoja na wewe uamini, na Mungu atakuokoa na utaanza kumjua katika jina la Yesu Kristo. Nataka ufunge macho yako. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya mpendwa huyo. Baba, namuombea amjue Mungu. Naomba Roho Mtakatifu, hakuna umbali, hata kama ako wapi, lakini wacha maombi haya yamufikie. Hata kama yuko US, nataka maombi haya yamufikie. Hata kama ako South Africa, hata kama ako Tanzania, Uganda, Nigeria, naomba Mungu maombi haya yamufikie katika jina la Yesu. Maombi ambayo itabadilisha entire life ya maisha yake, ibadilike, maisha yake yawe na mwelekeo, maisha yake yapone. Kama yeye ni mgonjwa, Bwana naomba umponye katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu utamuokoa, na asante kwa sababu amekubali kuokoka, na Kristo Yesu ingia ndani yake umbadilishe. Kwa jina safi la Yesu Kristo nimeomba hata nikiamini. Nataka useme amen. So nimeomba maombi ya kumjua Mungu. Sasa nataka niombe maombi ya mahitaji. Labda kuna hitaji, mimi sijui, lakini wewe sema tu mahali uliko, sema nina mahitaji pastor, nataka uniombee. Sema tu hivyo, nina mahitaji pastor, nataka uniombee. Na nimeamini maombi hayo yatanisaidia katika ile mahitaji ambayo ninataka katika moyo wangu. Na kama unaamini hivyo, na kama umesema hivyo, nyosha mkono wako kwa television tunapoomba pamoja na wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninatamka kwa sababu ya mpendwa huyo ambaye ako tayari na mahitaji. Zaburi 24 nasema utakutana na mahitaji ya moyo, na naamini moyo wake una mahitaji mengi, kutana na mahitaji hayo. Isaya 65 mstari wa 24 nasema kabla hatujaomba umetujibu. Baba, ninaomba katika jina la Yesu Kristo, vile tunaendelea kuomba hivyo, endelea kumjibu, endelea kumjibu katika jina la Yesu. Kama ni kupona apone, kama ni kifedha apate, kama ni madeni alipe, kama ni kuoa aoe, kama ni kuolewa aolewe, kama ni kazi apokee, kama ni amani kwa nyumba yake aipokee katika jina la Yesu. Baba, asante kwa sababu utambariki katika jina la Yesu Kristo, naomba na kuamini. Nataka useme amen. Na wapendwa, kama maombi haya yamekupata vizuri na umesikia kwamba umebarikiwa, wacha tusikie kutoka kwako na useme umetoka wapi na ni nini umepata. Andika tu comment hapo, Andika kile ambacho umesikia na vile umebarikiwa, wewe ni nani na unatoka wapi. Comment tu, ama unaweza kusubscribe, ama unaweza, kwa sababu hii channel usipo subscribe sasa unajua wapende itakuwa ni bure, lakini subscribe ndio upate mahubiri hayo now and then. Na number 2 unaweza kulike, na vitu kama hiyo. Ukifanya hivyo basi utatufikia. Namba yangu ya simu iko hapo chini kwa kusupport hii program, kwa sadaka zako ama kwa tithe zako, namba iko hapo chini, unaweza pata hiyo namba, na pia unaweza kuniandikia message yule uniambie Pastor Askofu, nataka kuongea pamoja na wewe ama nataka kushare pamoja na wewe. Niko available. Nilikwambia si mimi ni kama my spiritual father Jokayo, niko available. Nitaongea na wewe hata kama ni wapi, tutakuja tuombe pamoja na wewe, tutakuja tuone kabisa na wewe kile ambacho ulikuwa na makusudia kimekufikia katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo mimi ninakutakia mazuri mazuri sana, na ninakualika katika AnnointedFaith Mission Church hapa Kisii daraja 2, hapo ndio ninakuwa na wewe kuwa mgeni wetu siku moja, na Mungu atakubariki. Nasema salom, wacha Mungu akubariki na Mungu wa amani akubariki katika jina la Yesu. Amen.